Mimi naitwa Tanasi Peter Mgale. Nimeshawahi kufuatilia ili niweze kupewa hati ya ofa kama miaka 3 iliyopita, lakini tulipofika pale kwa mfawidhi wa ardhi wilaya, na niliwahi kuja na afisa ardhi mpaka pale nyumbani, tukaambiwa kuwa ramani ya mji waliokuwa nayo pale ofisini, maana walitafuta walipata ni ya kipande hiki hapa na kile pale, barabara ile ya mwisho na hii ya hapa, na hizi sehemu mbili zinazokuja hivi na kuja hivi inaishia hapa. Lakini kuanzia barabara hii kwenda huko walisema kumepimwa, lakini ramani hakuna, hivyo viwanja havijatambuliwa hata kwa namba. Sasa tangu wakati huo, ina maana mimi sina namba ya kiwanja ila nina nyumba. Sasa mtatusaidiaje?
Asante, naitwa Tatu Kasim Tojo. Swali langu ni kwamba mtaa huu wa msikitini walishapimaga viwanja, lakini mwenye kiwanja kile alishafariki na sasa hivi analisi mwanaye ambaye ni Mwamvua Salum Kondo. Lakini nilishakuja hapa ofisini mara nyingi tu kufuatilia ni namba ya pale twende tukalipie Manyoni, namba ile ilikosekana. Hata mwenyekiti taarifa anazo. Nikaenda hadi Manyoni nikafuatilia pale ardhi kwamba namba sikupata. Swali, je, nifanye vipi tupate ile namba ya kiwanja twende tukalipie Manyoni?
Eneo hili wanalosema kwamba halijapimwa, walikuja wilaya wakapima maeneo kutwa nzima, nadhani kama siku mbili au moja. Ile eneo ambayo ameuliza yule dada mwaka juzi, sijui mwaka jana, wakapima vile viwanja, watu wakachukua, lakini kila tukiuliza wanasema tena havijapimwa. Ina maana wao wanakuja wanatudanganya ama. Na kule barabarani tena walipima, tuna viwanja kule barabarani. Mimi nimefika mpaka wilayani kuulizia kuhusu viwanja vya barabarani, wakasema sisi pale hatujapima. Sasa wengine wanakuja wanapima, ukienda wilayani wanasema sisi hatuna taarifa ya upimaji. Hebu tumfafanulie hapo.
Ni afisa mipango miji ya halmashauri ya wilaya ya Manyoni, na kwa upande wa hili zoezi maana yake mimi ndo nimepewa eneo hili la Kintinku kusimamia mambo yote yanayohusiana na masuala ya ardhi. Kwa hiyo kwa wale ambao mnasema kuna maeneo yamepimwa afu hamjapata namba, hilo nimelipokea. Tutakuja na ramani ile sasa ya upimaji tuweze kuona kwamba sasa viwanja vyenu ni namba zipi na wapi palipokuwa pamekwamisha hilo zoezi mpaka hivi sasa mmekuwa mjaweza kupata hati. Kwa maana yake hilo nimelipokea. Tutakuja kuona sasa changamoto ilikuwa ni kitu gani, tutashirikishana sote kwa pamoja na mambo yatakwenda vizuri.
Kwa maana kwamba sasa hivi kumbukumbu zote zinazohusiana na mkoa wa Singida kwa mkoa wetu wa Singida zinapatikana kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi. Kwa hiyo kaka anaposema, afisa anaposema kwamba atakuja, kwa maana kwamba sasa ni na mimi pia namwelekeza au namwagiza kwamba hakikishe zoezi hilo linakamilika, kwa maana ya kwamba baada ya wiki mbili zijazo sisi tutarudi tena kuangalia kama hilo zoezi limefanyika, na kama halijafanyika atatufahamisha ni kwa nini halijafanyika. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwa na imani na serikali yenu, jambo hili litafanyiwa kazi na tutalisimamia kwa kadri Mungu atakavyotujalia.
Mimi naitwa Shabani Sefu. Tatizo linakuja kwenye usumbufu wa mfumo mpya wa malipo. Mimi nilikuwa na viwanja viwili hapa. Nimekwenda kwenye mfumo wa viwanja vya malipo, nimekwenda kwenye mashine, kiwanja kimoja imekubali, lakini kiwanja kingine imekashindikana hapa. Nikaamua kuituma ile fomu Manyoni. Kuna ndugu yangu pale nikampelekea, lakini bado amehangaika kule, mfumo umesema kila ukienda haisomi, kila ukienda haisomi. Mpaka hivi bado yuko Manyoni. Sasa hata sijui utaratibu wa kulipia unakuwaje, kwa sababu kimoja kimefanikiwa kweli, tena nimelipia hapa hapa kwenye NMB hapo tawi la hapo kijijini hapo, lakini kimoja imeshindikana kabisa, hata sijui iko vipi na sielewi nafanya utaratibu gani mwingine wa malipo. Na sasa 50 sijui kama sio B ni 50 C.
Kwani leo hujaja nacho ile kuhakiki?
Ile fomu nimeituma Manyoni ikahangaikiwa kwa sababu hapa nilishindwa.
Ile ilofanikiwa iko wapi?
Ipo hapa.
Utakuja nayo.
Hapana, ipo hapo kwa sababu
Kwa nyumbani ulete tukuhakiki, alafu
asante. Haya, vema.
kalete, kwa sababu leo tunasikia basi kuna mbaya. Leo tunakuja kufanya uhakiki wa taarifa za wamiliki wote wa ardhi. Kwa maana ya kwamba leo utakuja hapa na nyaraka zako zinazoonyesha wewe ni mmiliki, Na vile vile utakuja na kitambulisho chako cha NIDA, sawa eh? Ili tuweze kufanya uhakiki kama nilivyosema awali.
Nakubali vitambulisho vya NIDA sisi wengine havijatoka, namba ninayo.
Namba, basi njoo na namba yako. Haya, nenda basi kalete hizo karatasi ili tufanye mambo yaende sawa sawa. Sawa eh? Lakini naamini pia majina yako ya kwenye NIDA na kwenye karatasi yako ya ardhi yanafanana, si ndivyo? Basi kalete.
Mimi nilikuwa nahitaji kujua kwa ramani ya huu mji tuliopimiwa kama alivyosema bibi hapo kwamba walikuja wakapima, lakini mpaka saa hizi tunaojenga hatuelewi mitaa imekaaje, kama ilivyokuwa mji wa Kintinku ulipimwa kwa mitaa. Sasa kule tunakoishi hakuna barabara, hatujui mtu ajengaje. Sasa hilo mnatusaidiaje ili tuweze kuleta migogoro? Maana unaweza ukajenga ukaambiwa barabara inapita.
Langu naitwa Dickson Anatoli Nhonya. Swali langu ni kutaka kufahamu utaratibu ulivyo, kwamba mimi nyaraka ninazo na hazina shida, isipokuwa kubadilisha tu jina la mwenye kiwanja aliyeniuzia ndio utaratibu wake sijaujua. Naomba unifahamishe nifanyeje.
Kwa majina naitwa Shamimu Hoza, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Singida. Kama inavyofahamika kwamba wizara imeanza uhakiki wa taarifa za milki za ardhi. Kwa siku ya leo tumekuja wilaya ya Manyoni katika tarafa ya Kintinku. Eneo hili la Kintinku ni eneo ambalo lilipimwa muda mrefu sana, toka miaka ya wenyewe wanavyodai, toka kipindi cha Operation Vijiji. Kwa hiyo ni muda wa miaka ya 70 hiyo. Na wamiliki wengi, kwa bahati mbaya au nzuri, wamiliki wengi wa eneo hili wengi wameshafariki. Kwa hiyo wanaomiliki ardhi hapa wengi ni wasimamizi wa mirathi, kwa maana ya kwamba ni waangalizi au ni wasimamizi wa mali za baba zao, mama zao na ndugu zao wengine. Lakini kwa bahati mbaya pia hali iliyojitokeza hapa ni kwamba ni warithi lakini hawajafuata zile taratibu za mirathi. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, zoezi hili limetuwezesha kutoa elimu ya namna ya wananchi hawa ambao wanamiliki au ni waangalizi wa mali za marehemu, namna ya kufanya ili kuwa wasimamizi halali. Kwa hiyo hiyo elimu imefika, na kingine tulichokifanya ni pamoja na kukusanya kodi. Kwa leo, kwa kipindi kifupi tu tumeweza kufanikiwa pia kukusanya kodi kama shilingi 200,000 kwa eneo hili. Kutokana na nature yake, nadhani ni imeonyesha impact nzuri, kwa maana ya kwamba kumekuwa na muitikio. Lakini pamoja na uhakiki huu wa nyaraka, tumekuja kufahamu au kuona kwamba kuna umuhimu tena wa kufanya uhakiki ardhini, kwa maana ya kwamba watu wengi waliokuja hapa wana nyumba, wana viwanja, lakini hawajui viwanja vyao ni namba ngapi, kwa kuwa wengine waliuziana kienyeji yenyeji. Kwa hiyo tumesema kwamba tutarudi tena kuhakikisha tunafanya zoezi la uhakiki uwandani ili kila mwananchi aweze kutambua kiwanja chake ni namba ngapi, hasa kwa wale ambao hawana nyaraka zaidi ya makaratasi waliouziana kienyeji. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho pia tumekigundua. Lakini niseme tu kwa eneo hili tumeona uitikio pia ni mkubwa na zoezi limeonyesha mwanzo mzuri kwa maana ya kwamba waloko hapa ni wazee, lakini walijitokeza kwa wingi, wameitikia wito wa serikali na tunaahidi tutaendelea kufanya hivi na maeneo mengine. Kwa maana nyingine zoezi letu limeenda vizuri na tunatarajia huko kwingine tutakakoenda kwa maeneo ya mbali, basi zoezi hili na mazoezi kama haya yataleta tija na wizara na ofisi yetu kwa ujumla itakuwa tutaweza kuwa na kumbukumbu nzuri, sio za nyaraka tu, bali hata uwandani wananchi watakuwa na uhakika na mipaka halisi ya viwanja vyao na maeneo yao wanayoyamiliki. Toka kuanzishwa kwa ofisi hii, kwa kweli ofisi yetu imejitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu maeneo mengi ya Singida yaliyofanyiwa upimaji hapo mwanzoni yalikuwa ni maeneo ambayo ni wilaya zilizoko pembezoni. Kwa mfano ukiachilia hii Manyoni ambayo kwenye kijiji kama hichi tulichopo leo Kintinku, kuna maeneo mengine ya wilaya nyingine kama vile Iramba. Iramba Kiomboi kule ni miji ile ya zamani toka miaka ya 70. Lakini kwa kipindi ambacho ofisi hazijasogezwa karibu, ni maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki. Hayafikiki kwa maana kwamba ni zilikuwa ziko marginalized district. Kwa hiyo lakini kwa uwepo wa wilaya wa ofisi zetu za mkoa tumeweza kufika hata yale maeneo ambayo hayafikiki. Eneo lingine ni eneo la Ilongero. Eneo hili lipo katika wilaya ya Singida vijijini. Pia ni eneo hili pia ni maeneo yale yaliyopimwa toka enzi za ukoloni.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo wakati ofisi iko centralized, either ni Dodoma au ni Dar es Salaam, ni maeneo ambayo hayalikuwa hayafikiki. Lakini sasa hivi angalau tunaweza tukasema kwamba elimu iliyotolewa na wananchi wameanza kupata uelewa mkubwa wa maeneo ya namna ya kumiliki ardhi au sheria mbalimbali za ardhi. Lakini kingine ofisi yetu ilichofanya na mkakati uliopo kwa sasa, sasa hivi mkoa wetu ni moja kati ya mikoa ambayo imeteuliwa kuwa na uzalishaji wa zao la kimkakati la alizeti. Zoezi ambalo tunataka kulifanya ni baada ya maeneo haya ya mashamba ya alizeti kutangazwa au kutambuliwa, ni kwamba tutakuwa tunapita kwenye wilaya, tutaanza wilaya zote, tutaanza na wilaya moja moja kupita kwenye yale maeneo ambayo wananchi wamesema watapanda mashamba nani zao ya alizeti. Tutapima maeneo yale ili kuongezea thamani ardhi zinazotumika kupanda mashamba ya alizeti, lakini vile vile kuwawezesha hawa wananchi kuona fursa ya kupanda alizeti imewawezesha wao kufikiwa, kwa sababu hili zoezi tutaenda mpaka vijijini, kufikiwa na kupimiwa mashamba yao, na wakishapata miliki zile tunaamini zitakuwa ni nyenzo kubwa ya wao kuweza kupata mikopo na nyaraka hizo zitatumika katika fursa mbalimbali. Lakini kikubwa kingine ambacho tumepanga kukifanya mkoa wetu wa Singida, tunaendelea kuhamasishana sisi kama wataalamu wa sekta ya ardhi, ingawa pamoja na mambo mengine sekta yetu, mkoa wetu na watumishi wachache sana, lakini tumetengeneza timu Singida, kwa maana ya kwamba kama tunakuwa na zoezi la upimaji wale wapima wa wilaya waliopo katika maeneo yote, tunajiunga kama timu, tunaenda kwenye hiyo wilaya. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivi kwa uchache wetu tutafanya mambo makubwa ambayo nadhani pia yatashangaza watu wengine.
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.